Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Yap, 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 yeye. Naam, naam. Mpenzi mtazamaji wa Vumbua TV, tuko pamoja. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kwa kila habari tunayokupatia. Naam, kama unavyojua mambo ni mazuri katika yanayoendelea katika soka letu la Bongo. Wanakwambia mitaa ya Jangwani na Twiga, yani tunazungumzia kule ambako makao makuu ya timu ya Yanga African Sports Club, ni kwamba neema inaonekana imeanza kutia kasi katika mitaa ya Jangwani, na wanasema ile iliyokuwa inaitwa Changia Yanga, yani aka Sumbua Wananchi, ilikuwa japo wananchi walikuwa wanajitolea kwa nguvu zote kuichangia timu yao, kwa sasa inaelekea kuwa historia, kwani kwa habari tulizonazo ni kwamba makampuni takribani mengi mengi yamezidi kujitokeza. Makamu mwenyekiti wa Yanga alitangaza ni manne, lakini leo hii yameongezeka makampuni takribani matatu tena, ambayo kiukweli yameonesha, wanasema yameonesha hisia nzuri au yameonesha nia nzuri, kama sio dhamira njema ya kuweza kutia mpunga wao, yani tunazungumzia minoti ya kutosha kuweza kuifanikisha timu ya Yanga ifanye makubwa katika msimu huu. Yani wanasema kama unavyojua slogan ya timu ya mwananchi, mwekezaji mwananchi mwenyewe, kiukweli wanasema saizi itabakia kuwa kwenye viingilio tu, kwamba mwananchi atawekeza katika viingilio tu, lakini swala la pesa kiukweli timu itajitegemea yenyewe. Wanakwambia aliyekuwa mwekezaji wa timu ya Yanga kipindi hicho, tunazungumzia Yusuf Manji, bilionia Yusuf Manji, chini ya kampuni lake la Quality Group ametangaza nia ya kuhakikisha kwamba anataka kuwekeza takriban bilioni 35 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Yanga inafanya mazuri msimu huu. Na alichosema ni kwamba alichofurahia yeye ni kwamba wawekezaji watakuwa ni wengi, hatakuwa yeye peke yake. Hiyo ndiyo itasababisha Yanga isonge mbele.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau.